Studio tuko na General Surgeon Dr. Liz Mwachiro ambaye anatueleza story yake, jinsi ambavyo career yake imekuwa. Anatuambia amesomea miaka 10.
Daktari wa upasuaji huyu.
Umesema masters, umesema mkuu ukisomea umemaliza pia. Ndio maana unaweza kufundisha pale Tenwek Hospital.
Nimemaliza. Yeah.
That is a really long time to be studying.
It's a lot. Kuna wenye bado wanafanya sasa subspecialization, kisha unaendelea masomo haishi.
Ngoja nikuulize, ukimaliza hii 10 basi ndio ufanye sub, umeita sub?
Subspecialization ama pengine unataka tu ufanye nyingine zaidi. Sa masomo
So bado mwenyewe hivyo na nafasi ya kuendelea.
ukitaka.
Ukiwa hey, ngoja tupelekane polepole.
Ah.
Sasa hiyo sub sijui nini hiyo, ukitaka ku specialize, kwa mfano nataka kuwa wa upasuaji ule wa kuzalisha wanawake unaitwaje?
Aha. Mm. Obstetrics. Ah.
Obstetrics.
Aha.
That one can take how long, for example?
Hiyo huchukua miaka 3, 4.
Sasa uongeze pale kwa ile 10.
Lakini hiyo huwa ni after medicine 5 years unaenda straight.
Oh. Neurosurgeon.
Neurosurgeon unaweza kafanya 6 years, right? Alafu after the 6 years unaweza kafanya kitu kinaitwa fellowship. Yeah, so unaongeza miaka mingine 3. Yeah.
Hauchoki hapa katikati, kwa sababu kichwa ndio watu wengi wanasema, ai, si atasoma miaka yake yote ya maisha jamani.
Sasa maisha lini?
Hamu, ukiwa na hamu ya kitu mpaka uifikie. Yeah, so I think ni passion yenye ina drive mtu aendelee kusoma. Kuna wenye huendelea mpaka.
Nini ambayo imekuwezesha wewe ku keep at your passion? Because there's one thing discovering your passion and there's another keeping at it. Doing it without kuchoka. Wewe ni vitu gani hivyo ambavyo unaweza kuvizungumzia wewe vimekumaintainisha?
Family, the patients. Yeah, ukiona wagonjwa, ukiona kwamba there is a need, ya kwamba bado kiwango cha watu wenye wanafanya upasuaji Kenya hii hatujafikia kiwango kenye pengine wenye wako huko mashinani. Yeah. So there's still a need for more surgeons. Na pia wenye wamespecialize pia wanahitajika watoke huku mjini waende huko bara wasaidie.
Mjini mjini.
Na pia unaweza kasaidia watu wengi kwa kufunza, unasaidia wengi wawe wenye wanafanya upasuaji vizuri. Pia unaweza katia motisha wenye wanakuja kutoka chini. Kuna wenye wanaona mpaka lazima niende Nairobi nisomee ama niende Harvard University, but we have these programs, right? You can do them in Nairobi, unaweza kafanya Tenwek, unaweza kafanya Kijabe, unaweza kafanya Eldoret. Na kwa kusaidia mtu unasaidia familia. Tuseme mtu kama amevunjika mguu, utengeneze huo mguu, umemsaidia huyo mtu, right? Ama mtu mwenye pengine alipasuka matumbo na ni mgonjwa, akikaa kwa ward hasaidiki, akihitaji kwenda kwa theater, akienda mapema anapona na anaenda nyumbani. So you're helping lives, you're helping families, right?
Inaonekana ni kitu ambacho unakipenda hata jinsi unavyozungumzia.
Sana sana.
Yes.
Yes.
Tueleze kisa kimoja ambacho ushawahi kumtibu mtu ambaye ushampatia services zako na ukawa na kufarijika kwingi sana. Yeah, ama hata ukakosa kufarijika, maybe that you lost that patient and stuff like that.
Yeah.
Give us one experience.
Well, hatukubaliwi sana kuongea kuhusu wagonjwa, lakini inaweza kapatiana experience ya kuna mzee ambaye sahii ni rafiki yangu sana.
Ah, by the way.
Alikuja akiwa mgonjwa. He's now 85 or 80, let me say 80, sorry. He's 80. Alikuja 5 years ago akiwa mgonjwa. Akakuja usiku, tukamtibu, akahitaji tena kurudi theater, siku 2 ikapita, lakini hiyo relationship sahii ako hai, sijafarijika, lakini kuna relationship yenye una you build with the patient, awe aishi aende nyumbani ama hata pengine mumpoteze, hiyo relationship ni kati ya wewe na huyo patient na saa zingine mpaka familia. Sa huyu mzee na familia wake wamekuwa kama familia yangu. So that's an example of how one patient, if everything goes well, unajua mnahusiana vizuri. Kuna msichana mwenye pengine alikuwa umri yangu nikianza nikienda Bomet, na kuna wakati nilikuwa nimeenda tu kwa duka, akanisimamisha, miaka zilikuwa zimepita.
She's alive, she's doing well, akaniamkua, tulifurahia kuonana na maybe once in a while ananijulia hali, ninamjulia hali. So those are good things. You might have a bad day, but ukikutana na mtu kaa huyo, unashukuru Mungu kwa maisha yake na kwa ile uwezo yenye Mungu anakupatia. Yeah.
Kwa wakati I know it's difficult, eh? Wakati ambapo madaktari huwa mna lose patient because you see watu wanakuja kwako wewe ili waishi, ili wapate kuwa healthy, lakini kuna visa ambavyo wewe kama binadamu vinatoka, kama daktari unamtibu mtu to the best of your ability, unampatia kama ni upasuaji, kisha baada hapo unampoteza ule mtu.
Yeah.
Kisa ambacho kilishawahi kuumiza?
Ni nyingi. Ni nyingi. Kuna wakati wenye unatarajia na inabidi utayarishe familia. So you walk with them, unatembea nao kwa huo msiba wote kama ako mgonjwa. Na kisha kuna wakati penye sisi tunatarajia mabaya lakini Mungu anatenda. So inakuwa kama ushuhuda kwa hiyo familia na pia kwako kujua kwamba we can do everything, lakini mwishowe ni Mwenyezi Mungu ndo he's ultimate. So while sisi tunaweza kaona hii inaenda vibaya, we still do our best. Na hata huyu patient, tuseme mgonjwa, pengine asiende, yani aage, chenye what makes you feel good, I'd say, ni ukijua umefanya kila chenye unaweza to your best.
Yes.
Yeah, na mumeongea na familia na mmetembea nao. Na pia hata wakifarijiwa, uko nao. Utalia pamoja nao, utaomboleza nao. And sometimes you need to also, kama madaktari ama wauguzi, you have to have sessions yenye mna debrief.
That's what I wanted to say hiyo.
Yeah. So you need sometimes to, mnachukua step back, mnafanya debriefing.
Kwa mtu ambaye haelewi debriefing, labda tu kumueleza kwa lugha ya mwananchi.
Yani mnachukua wakati, mna ni kuliwaza ama yani mna kuliwaza, you think, mnafikiria kuhusu kenye kilitendeka, what went well, chenye hakikuenda vizuri.
Mnakidiscuss sasa.
Yeah, mna discuss, alafu chenye tulifanya, chenye hatukuweza kufanya, kama ingekuwa if things were okay, ama if we went back, did we learn something from this? Next step, if you're grieving, then you have to grieve because itaku affect, yeah, ukiibeba. And sometimes you do, lakini pia you have to, sisi ni kuna utu, right? We are human beings, yeah. Huyu anaweza akakuwa mamako, anaweza akakuwa ndugu yako, anaweza akakuwa mtoto wako. So you have to be human enough kuaccept, na kaa itabidi ulie hata mbele ya mgonjwa wako ni sawa. Yeah, it's allowed.
It's allowed.
It's okay.
Umeongelea neno la familia. Wewe mwenyewe ni mama wa watoto ngapi labda?
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Watu wawili.
Yes.
Watengaje muda wako, muda wao pia?
Lazima ukuwe na, you have to be intentional, si ndio? Lazima uweke huo muda. Otherwise, unajua sisi kazi iko karibu na nyumbani, so unaweza kajipata umefanya kazi sana. Lakini ukipata ule muda hata kama ni kidogo, unaenda nyumbani, unacheza na watoto, ama unaamka asubuhi, unawatayarisha waende shule, ama wakirudi nyumbani, unaweka wakati unakaa nao.
Inasemekana kuwa wewe na mume wako wote mnafanya kazi moja.
Mimi?
Wewe na mume wako.
Ehe.
So waga shift ndio tofauti tofauti ama mshajipata kwenye shift moja mkiwa kazini?
Shift ni tuko pamoja. Asubuhi mkienda kazi, mnaenda pamoja, lakini kaa ni usiku huwa mnachukua ni calls, right? Mna cover hospitali. So kama yeye anashikilia hospitali, mimi niko nyumbani.
Daktari, najua wakati ambapo mtu anafanya surgery ama upasuaji, some surgeries really take long. Which is the longest ushawahi chukua? Nasikia zingine zinachukua hata masaa 20, zingine zinachukua hata masaa 30. Yako ile long ushachukua ilikuwa muda gani?
The longest mimi yenye nimefanya, I'd say 10.
10 hours.
Yeah, somewhere 8 to 10 hours, right?
Without break. Ama mna break?
Una break. Unaweza kachukua break katikati, manake inabidi.
Sasa ina maana ukibreak unapisha mwenzako mwingine anashikilia ama inabidi mgonjwa atulie kwanza?
Inabidi. Saa zingine inabidi pengine nyinyi wote, kuna mwenye anafanya anesthetist, mwenye anapatia mgonjwa dawa, si ndio? Yeye anabaki na mgonjwa, kuna mwenye anakusaidia an assistant, right? Ukifanya operation lazima ukuwe na msaidizi wako. Sawa?
Mm.
Alafu pia kwa operation mnaweza kakuwa zaidi ya daktari mmoja wa upasuaji. Yeah.
Mm.
So zile refu huwa zingine ziko na stages, na kaa ni refu zaidi pia mnachukua break hapo katikati.
Mm.
Kuna zingine zimeenda hata a whole day or a whole, yeah, a whole day.
Yako
Inabidi mnachukua tu a break. Sa patient analala, he's okay.
Yako ya 10 hours ilikuwa unafanya upasuaji namna gani?
Ni upasuaji wa ni njia ya chakula, lakini inabidi ufanye upasuaji kwa kifua, kisha unageuza patient, alafu unafanya kwa matumbo, kisha unaenda tena unakuja huku kwa shingo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Pia kulikuwa na nyingine yenye ni mshipa refu ya damu yenye inatoka kutoka kwa roho, lakini yenye ilikuwa na shida ilikuwa huku kwa utumbo. So huko nyuma inaitwa aneurysm yenye inapeleka damu kwa miguu.
Mm. Mm. Wow.
Yeah.
That one ulifanya kwa muda takriban masaa 10.
Hiyo ilikuwa masaa 10. Yeah.
Ngoja nikuulize hivi daktari, hivi ukiniona hivi tayari basi unajua kichwa changu vile kinakaa huku ndani.
Ah.
Ukiniangalia hivi, yani unajua sehemu za binadamu huku ndani vile alivyo.
Kuna uchunguzi, investigations zenye mtu hufanya.
Eh.
Kama mtu ako anakuja na shida inakusaidia, lakini masomo mtu akikuja akikuelezea niko na shida fulani, unaweza kapatiana ama you have an idea mahali shida iko.
Mm. Eh. We.
Yeah.
But you know how we look inside there. Temo hivi anakuona kichwa chako huko ndani.
Tunajua.
Daktari, please.
No.
Being in a field like this kama mwanadada una sound mpole, lakini tuko sure tukikutana pale wewe na scalpel. Yaani mambo hatari sana. Tuambie imekuwaje? Naona umeanza kupanic kusikia scalpel. Umewezaje kuwa kama daktari wa kike tena sasa hivi ni mwalimu bado unawafundisha wanafunzi kuwa pia massage, umewezaje wewe to carry yourself?
Well, kusema ukweli, I mean, yeah, changamoto.
Mm. Mm.
One of the reasons nilifanya upasuaji ni kwamba kuna mwenzangu mwenye alikuwa mbele yangu, nilimwona na I admired her.
Mm. Yes.
So pia mi nikafuatilia, manake niliona naweza kafanya kwa hospitali yenye napenda na yeye amenitangulia na atakuwa saa tukaendelea.
Mm.
Na mahali tunasomesha ni it's right, kuna kwa kila darasa lenye tunasoma kuna mwanamke.
Mm. Mm.
So actually right now kiwango cha wanawake wenye wanafanya upasuaji wameongezeka, lakini tukiwa wadogo wakati tulianza walikuwa wachache, kiwango ambayo ukitafuta wanawake wa si wazee sana wakamo, si wengi.
Mm.
Na historia inasema kwamba hata wale wenye walifanya upasuaji kitambo, back in the days, not in this country, kuna wenye walijifanya ni wanaume.
Mm. Are you kidding me?
Yes, so for a long time they were known as male surgeons, yet they were female surgeons.
Was this kwa sababu ya kunyanyaswa ama kwa sababu gani?
Mbona?
Ilikuwa it was not acceptable, yeah? Ilikuwa ikubaliki kijamii kwamba mwanamke atafanya upasuaji.
Kijamii.
So kuna wengi walijificha, ama kuna wenye walisema they are nurses, but in the world war walikuwa hao ndo wanafanya upasuaji. Polepole ilikuwa, I mean, dunia imekubali.
Imeembrace.
Yeah, it has embraced women in surgery. So kwa continents like the States ama hata huko Afrika, pole pole wale wenye walitufunza, wenye tunawaangalia, some of our mentors, some of my mentors ni madaktari wanaume wenye walitukubali ama waliona hiyo hamu in you na wakakwambia go for it.
Mm. Is this one of the reasons labda wewe ulianzisha shirika hili la Kenya Association of Women Surgeons, ya kwamba unasema kulikuwa hata naona unajifanya manesi lakini kule mambo ni but that was a while ago.
That was a while back.
Kipi ambacho basi kilikusukuma wewe kuanzisha Kenya Association of Women Surgeons?
I think wanawake kuna changamoto kidogo kidogo ambayo ni tofauti na wanaume.
Mm.
I.e. kuna wenye huwa wanasema acha nisome, kisha baada ya kusoma miaka 10 hiyo utapata watoto baadaye. Lakini sasa ukiweka umefanya masomo and then now you add 10 years utakuwa mzee.
Mm, menopause.
Yeah.
Yeah.
So Lazima uwe na watu wenye wanaweza kakuelezea inawezekana. So one ilikuwa kuadvocate ya kwa hizi changamoto kwamba tunaweza kakuja pamoja tujadiliane. Mi mwenyewe nilikuwa mjamzito nikisoma na niliweza. So kuelezea hata wenye wanafunza ama the universities kwamba ni sawa mwanamke hata akiwa mjamzito anaweza akasoma, anaweza akapata watoto, lakini pia kuna ile wakati watoto wamezaliwa, hiyo maternity leave ni muhimu kwa mwanamke, ni muhimu kwa huyo mtoto. Kisha pale kazini, badala ya mama kwenda kujificha kwa store ama kwa choo, anaenda kukama maziwa, lazima kuwa na lactation rooms kwa hawa wanafunzi, kwa hawa mama, ama mahali penye watoto wanaweza kaletwa, mtoto apate maziwa yake.
So basically ni ya kufanya advocacy.
Advocacy, education, ku create awareness, alafu pia kuna ile equality, maanake kuna mahali penye mtu anaona awe ni mwanamke, pengine hela yenye nakupatia si lazima, maybe wanaona pengine wewe hufai ama hujafika kiwango cha mwanamume. Kisha pia kuonyesha wenye wako chini kwamba wanaweza, so to inspire the ones coming below, na pia kuhakikisha ile elimu yenye tuna the education that we have, we're not only inspiring the wanawake peke yake, but pia kuwasaidia wanaume, manake kila mtu ana uwezo wake, mwanamke na mwanamume. Kuna venye wewe unaweza kuona shida na mwanamume aone shida, so tukiwa pamoja tunajenga pamoja. So there are things as female surgeons tunaweza kaona yenye inaweza kainua Surgical Society ya Kenya yenye inaweza saidia. Sasa tunafanya kazi pamoja na organization kubwa inaitwa Surgical Society of Kenya.
Okay.
Yeah.
All right. Dr.Elizabeth Mwachiro, she's a general surgeon na vile vile pia ndio mwanzilishi wa Kenya Association of Women Surgeons. Umesikia kutoka kwake.